Karibu tena mpenzi mteua. Kwa hivyo huenda wakaja katika mchuano huu na machungu sana, wanasema bwana nataka kumaliza haya machungu na Harambee Stars. Wewe pengine unaonaje mchuano huu?
Stars wameendelea kujipanga, kujikakamua. Uliona ile squad tunayo saizi, nafikiri ni squad nzuri kabisa ambayo ina uwezo wa kuweza kukinga pale. Pia ni matumaini yetu wa Kenya watatokea kabisa kuwapa ile support ya kutosha, motisha, ndio tuweze pia kujua ni nyumbani.
Motisha. Maana atakuwa nyumbani eh?
Kwa hivyo ni vizuri tuwe pale zote tuweze kuwapea motisha ya kutosha, hata kama tunajua Black Stars ni timu vigogo, lakini hata hivyo tuna uwezo, hata sisi tunaweza.
Naam. Ni vigogo. Mnaweza.
Ndio.
Naam, umezungumzia kikosi na pengine tuangalie kikosi kwa haraka haraka, maana kikosi kiliteuliwa. Naam, kocha huyu ni Sebastien Migné, Faransa huyu. Tuendelee mbele, kipa. Hawa ndio makipa ambao wanawania nafasi hiyo ya kwanza. Kumbuka hiki ni kikosi ambacho baadaye kitachujwa, kutakuwa na mchujo, wazungu wanaita provisional squad Lakini Waafrika wanasema kutakuwa na mchujo wa Kenya, sisi Waswahili. Ian Otieno, Patrick Matasi ambao wamuona hapo, Boniface Oluoch, Gor Mahia, Brian Bwire na Faruk Shikalo ndio makipa ambao wametajwa na kocha Sebastien Migné. Safu ya nyuma kuna Brian Mandela, David Owinta, Mugubi Wanyama ambaye pia ni nahodha wa timu hii. Kisha yupo katika kikosi hiki na nduguye mkubwa ambaye ni McDonald Mariga. Kisha safu hiyo wakati ina Clifton Miheso, Paul Were, Ismail Gonzalez, Eric Yohana. Naam, tuendelee mbele. Kikosi cha nifurahisha hiki. Safu ya kati ina Yohana Omolo, Anthony Akumu, Yvonne Aisuza, Francis Kahata, mchezaji mzuri sana safu, ni kiungo muhimu sana wa Gor Mahia, George Odhiambo Blackberry, Duncan Otieno na Samuel Onyango. Naam, safu hii ya katikati tauliza PS anaonaje safu hii. Kisha safu ya ushambulizi Michael Olunga alisajiliwa hivi majuzi na klabu kile cha ligi ya Japan kutoka katika ligi ya Uchina, sasa ameenda ligi ya Japan. Michael Olunga, Ovelo Cheng, Jesse Were, Masud Juma, Cliff Nyakeya, Abdallah Hassan, Piston Mutamba, Alan Wanga. Naam, ni safu hii ya ushambulizi. Bwana PS, majina umeyaona, kina Wanyama, Mariga, Kahata, kikosi kikoje?
Ndivyo. Nafikiri hiki kikosi ni kikosi cha nguvu. Ukiangalia tuna choice ya kutosha, na kwa hivyo ni sisi kuhakikisha tumewapea ile motisha na pia kuachia wale wenye technical capacity ya kuweza kusema huyu ni heri, huyu anzie, huyu afuatie.
Naam.
Tutawaachia coach na timu yake.
Lakini kama serikali, kama wizara mtawapatia support.
Tuko na wao kabisa kindete, tutaenda na wao mpaka mwisho. Na
Hakutoka na mambo na bwana allowance hazijaingia, marupurupu,
mambo kama hayo tuliacha mbali.
mambo ya
Ile shida tuko nayo sasa ni kujaribu kutatua zile shida zilikuweko kitambo.
naam.
Na kutoka hivi kwenda mbele tuna mipangilio ya kuhakikisha hayo mambo yameisha. Ndio kama mkikamilisha mambo yenu tunakubaliana ni hivi, malipo yanafanywa papo hapo, na amna ile ya kulipa watu kwa cash money tena. Tunalipa katika benki za watu. Kila mtu anakuja anasema jina langu ni Hassan Juma, mimi na banki na benki fulani, akaunti yangu ni hii, inawekwa kwa orodha ya zile yale malipo direct mpaka kwa account.
Naam. Kwa hivyo wachezaji pesa zaingia direct, si kwamba kocha ndiye anakuja.
Amna ile, hiyo tulikataa kabisa, kwani ndio ilikuwa moja ya changamoto za hapo awali.
Naam.
Ulipata mtu anapewa pesa, mwingine anasema sikupata. Ama za zingine unakuta yule mtu alipewa pesa apeane, anasema amepeana na hajapeana, ama ametoa kidogo.
Ametoa kidogo ama amedondoka.
Unajua kulikuwa na shida mingi, na ni kawaida pesa ikiwa taslimu hivyo mvuto fulani.
Naam. Ina mvuto fulani au sio? Naam, tuangazie mchuano huu wa Super Cup kati ya Real Madrid. Real Madrid, naam, mchuano huu UEFA Super Cup, mchuano wa leo nafikiri Real Madrid watagaragazana na Atletico Madrid. Tumemzoea sana, tumezoea sura ya Cristiano Ronaldo, lakini sasa sura ya Real Madrid itakuwa ni ya Gareth Bale, maanake Cristiano Ronaldo alivuka akaenda katika ligi ile ya Serie A na vigogo wa ligi ile Juventus, the old lady. Hivyo basi sasa huu bwana ndiye atakuwa, ukizungumzia Real Madrid itakuwa ni Gareth Bale. Na kwa nini wawili hao wanakutana? Real Madrid ndio mabingwa washikilizi wa klabu bingwa bara Ulaya, maanake hao ndio walitoa mwanamwali wa klabu bingwa bara Ulaya, watakuwa wanagaragazana na mahasimu wao wa jadi Na manake Antoine Griezmann, Atletico Madrid ambao walitoa mwanamwali wa dimba la Europa na hawa wawili katika ligi ya Uhispania, manake wote ni vigogo wa ligi ya Uhispania. Katika ligi ya Uhispania huwa anasema kuna farasi wawili, Barcelona na Real Madrid. Sasa huwa anasema huyu ni punda ama kihongwe, lakini wamekuwa wakifanya vizuri, manake wamekuwa wakitoa tonge mdomoni mwa Real Madrid na Barcelona. Ni mchuano mzuri sana, mchuano mtamu sana wa kuliwazia macho. Naam, klabu cha
Do it. So we're going to fight for that. Doesn't matter the name of the competition. We're going to fight until the end for the Premier League and for the other trophies. This is a great coach, like I said, a great philosophy, fit and play football.
Naam, klabu ya Tottenham Hotspur imelazimika kuahirisha matumizi ya uga wao mpya.
To the venue. A venue for the Premier League game against Manchester City on October the 28th is currently to
Kwingineko, mchezaji Wilfried Zaha ataendelea kuichezea klabu ya Crystal Palace baada ya kutia sahihi zaidi haswa inapochuana na Tottenham Hotspur uwanjani Wembley mnamo siku ya Jumamosi. Fulham walikuwa ligi wakashushwa daraja, lakini sasa wamerejea tena katika ligi kuu ya Uingereza.
Disappointment for Celtic there. First of all, the ball being allowed to come in from.
Naam, tuangazie basi nani ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa kabla ya kuchukua mapumziko. Mwelekezi wangu Madeka taniwia radhi. Tuangazie nani ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Naam, twa Simon Oiro Simon.